Imetamatika jana dhidi ya Ihefu, Simba Sports Club akipata matokeo 2-1, alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ikatamatika kabla yake Young Africans akipata matokeo 2-0 dhidi ya Singida Big Stars, naye anapata alama tatu muhimu. Wanakwenda kukutana hawa baada ya kupata alama, wanakutana tarehe 5 katika dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans, na wenye timu zao ni mashabiki, huku ni mtaani. Nataka ni kuonyesha wao wanazungumza nini, kila mmoja akiwa amepata matokeo katika mchezo uliopita, wanakwenda kukutana wakiwa kamili gado. Mashabiki wanazungumza nini mtaani? Ungana nami utakwenda kusikia nini wanazungumza. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, picha nakupa Wilvin Trace, na tudhaminiwa na New Taki Furniture, wauzaji wa furniture mbalimbali za maofisini na majumbani, wanapatikana Mbezi Beach, bila kuwasahau Automedal Motors Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tofauti kuja hapa nyumbani. Kaa nami kuanzia hivi sasa mpaka tamati. Hii ni Wasemavyo Mtaani, wanasema nini mashabiki kuelekea dabi ya Kariakoo na performance za timu zao mbili katika mechi ambazo zimetamatika za ligi kuu ya NBC.
Bwana, performance ya mnyama tumeiona jana. Kuanzia jana na Ihefu tumeona performance yetu. Kuelekea mechi ya dabi itakuwa ni mechi ya 30 hatujafungwa. Yaani kwanza mechi ya jana ile ilikuwa ni mechi ya 29 kwa Robertinho, hajaruhusu kufungwa. Ila kwenye magoli tunaruhusu ruhusu, ila kufungwa hatujafungwa. Kwa mpaka mechi ya tarehe 30 tuna imani na timu yetu, hatuwezi kuruhusu kufungwa tena. Tunataka tuvunje ile rekodi yao ya unbeaten ya 40 na ngapi zile? 49, tunataka tuvunje ile rekodi ile. Tufikie hata 50 na kitu huko. Kwa mechi ya tarehe 5 tunaamini tunashinda hiyo mechi.
Kipi kinakupa imani?
Kinachonipa imani ni squad yangu. Na timu nzuri. Mimi sitegemei nani mshambuliaji mmoja kufunga magoli. Mimi timu yangu yote magoli yanatokea sehemu tofauti tofauti. Viungo wangu wanafanya vizuri, viungo washambuliaji, viungo wazuiaji nao wanafanya vizuri. Kuna Fabrice Ngoma anafanya vizuri. Na sasa hivi tumeona kurejea kwa nani? Kwa Moses Phiri anafanya vizuri sana. Cha ajabu ni tunasikitishwa sana kuwekwa bench kwake, ila akiingia anatoa impact fulani. Tunaamini hata mechi ijayo anaweza akaanza na kutoa impact fulani.
Kwa hiyo Yanga hujaona walipocheza?
Yanga nimeona nao wana timu nzuri, ila hawana timu nzuri kuliko sisi. Wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri, ila sisi tuna wachezaji wazuri zaidi na tuna kocha mzuri zaidi yao. Kwa hatutishi. Hawatishi.
Bwana, asante sana.
Kwa hiyo mimi niwape imani wana Simba wenzangu, tusiwe na pressure kuelekea mechi hiyo. Pressure lazima iwepo kwa sababu ni dabi, ila kwa matokeo lazima tushinde. Lazima tushinde.
Poa poa. Mimi majina yangu naitwa Daudi David, yani kizainio. Mimi ni mwananchi, yani mwana Jangwani, mwana Yanga. Na kwa performance ya Yanga yenyewe kwa inavyoonekana tuna uhakika wa kushinda tarehe 5. Yani hiyo ni uhakika kwamba magoli 5 yapo. Yeah.
Unajiamini nini?
Mimi najiamini kutokana na list ya wachezaji wetu. Ndio. Performance yao iko vizuri na mchezo wao kweli ni mzuri na uwezo wao uwanjani unaonekana kabisa kwamba uko fresh. Kwa mpaka hapo tunakuwa hatuna wasiwasi kabisa kutokana na viwango walivyonavyo wao.
Basi ya Simba unaiona?
Uhakika tunaielewa. Lakini kwa mchezo ule pale wanaocheza wao na sisi tofauti. Kwa hiyo sisi tuna uhakika wa kushinda kwa sababu tuna performance nzuri kuliko wao. Kutokana na, yani inajieleza yenyewe kutokana na vikosi vyenyewe, kutoka vikosi vya Simba na vikosi vyetu vya Young Africans, tuna uhakika wa kuperform hapo.
Sawa sawa, tuma salamu kuelekea tarehe.
Mimi salamu ni kwamba kila mwananchi akae sawa kwenye mchezo huu hapo, ajipange kwamba uwezo wa kushinda upo. Uhakika upo, ni kwamba kila mmoja awe na uhakika wa kushinda kwa goli 5. Ndio.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Huyu Robertinho watu wanambeza. Ipo siku atafanya jambo la kushangaza nchi. Cha kwanza, yeye ana historia ya kufukuza makocha wa timu kubwa. Huyu mtani huyu nasikia kwamba cha kwanza siku hizi nasikia hali ubwabwa wala vitu, hali ubwabwa anakula vitumbua kutokana na, si unajua kuna wamba wanalima mpunga kule. Kila wakienda kule wanaumizwa. Nasikia sasa hivi ubwabwa mpunga ubwabwa wa wali wanakula vitumbua tu. Sasa najiuliza vitumbua vinatengenezwa na nini? Mimi ninachotaka kuwafanya watakuja kushangaa. Nisipowapiga 5 mimi naama Simba. Njoo tena hapa. Na kuahidi kwa hilo. Hii Robertinho huyu anaombeza huyu ushindi wake labda wa nani wa tabu sana, lakini tunachukua ubingwa kwa staili hii. Jana nimelizishwa, ila kuna changamoto kidogo kwa nani beki wetu namba 2. Itabidi kwanza apewe nafasi nako mwenda. Kapombe kashachoka sana.
Itabidi Mwenda nako ampe nafasi ili aoneshe. Kapombe kacheza game nyingi sana. Hii kwa watani tusipoangalia inaweza katukosti. Wakimweka Mwenda, Mwenda anautaka mchezo. Yaani kuna vijana inatakiwa wacheze kwanza. Kwa mfano kama uwezo yani unaweza kama kuna game ya juzi ya kimataifa ile unamwacha Moses Phiri unamuingiza nani? Onana. Game kama hizi inatakiwa watu wenye nguvu kama kina Phiri. Mimi nakwambia, yani kwa mimi ukiniambia japo Robertinho namkubali, lakini ukiniambia Robertinho na Phiri aondoke naye, mimi nitakwambia Robertinho aondoke. Tumwache hata yani mimi nilipo hapa ukiniambia Simba hii hapa, mimi Yanga namfunga hata mara 100 kwa Simba ile. Yani bila kuficha kabisa yani. Tarehe 5. Naonea huruma. Cha kwanza mimi lazima niwepo pale. Sawa. Yaani goli za chini kabisa 3, 3-1. 3-1. Yaani bila shaka 3-1.
La kwanza napenda kumshukuru Mungu, amenipa pumzi, nimeweza kuamka salama mpaka sasa. Nasema alhamdulillahi rabbil alamina, kiafya niko sawa kabisa. Yaani hivi unavyoniona, nimetoka kutoa sukari kidogo mwilini, nimetoka kupasha kidogo, kupiga mpira mwingi kama Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kwa la kwanza nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. La pili nilipenda kuzungumzia chama langu kidogo. Jamani, msinishangae kwa sababu si hivi nilivyo hivi. Sijavaa kiasilia kwamba niko upande gani. Ila mimi nipo kule kule kwa watoto wa Jangwani, watoto wa mjini. Yani pale kwenye burudani zote yani. Kitaka burudani ya mpira pale imelala. Kitaka burudani golikipa umelala. Alikadhalika pia ukitaka burudani ya mabeki kama kawaida utapata. Kwa hiyo ningependa kuizungumzia chama langu katika dabi kwamba ndugu zetu kwanza wasijisahau sana kwamba kuna ukuta unaofahamika katika vilabu, katika timu mbili. Ya kwanza timu ya taifa, alafu la pili Yanga. Kwa hiyo katika ule ukuta wa timu ya taifa ile tulioenda kumdhibiti nani? Tulienda kumdhibiti Mwarabu, basi ndio itakayechezeka hapa nyumbani. Kwa hiyo inamaanisha katika performance ya timu yangu itakuwa ni bora zaidi kulikoni watakavyofikiria majirani. Kwa hiyo ndugu, mimi nasema kwamba tusubiri siku ya Jumapili tuone burudani.
Umeridhishwa na performance yako dhidi ya Singida lakini?
Performance ya Singida, Singida waliingia kwenye mfumo. Baada ya Singida kuingia kwenye mfumo, tukaona kwamba kwa nini tuwaadhibu kipigo kikubwa na wale isitoshe alikadhalika wametoka kwenye ubavu wetu. Unajua asante tukao na huruma kidogo. Mbili zinawatosha kwa sababu ukifunga goli 2 pointi 3, ukishinda goli 1 pointi 3, goli 10 pointi 3. Kwa hiyo idadi ya magoli tunaona zile ndio idadi yao ya magoli wanatakiwa waipate kwa siku ile. Kwa hiyo kwa performance very very good. Ilikuwa vizuri. Salamu zangu peka tarehe 5, ndugu zangu majirani wasikalili. Wasikalili kwa sababu kwenye ngao wachezaji kwanza walikuwa kila mmoja walikuwa hawajaelewana, la kwanza. La pili walikuwa bado wana ugeni. Na siku ile ya Pacome, siku ya ngao Pacome hajacheza kabisa. Kwa hiyo nina imani na jana kocha alikuwepo uwanjani wakiwaangalia, basi tarehe 5 patachimbika. Yani wasije na matokeo yao. Waje wasije wakasema kwamba oh, Jumapili ni siku yetu. Wasije wakang'oa viti. Waje na matokeo ambayo yako nyuma yao, kwa sababu ushindi Dar es Salaam Young African namba 1. Yaani siku hiyo lazima niwapige. Poa poa, nashukuru sana.